Sanamu gisi banaitia iko je? Mikono wazi.
Wazi.
Eko vile
Ndio,
iko je? Siko hivi.
ndio,
Wewe Maria mama wa Mungu, utuombee na makosefu mpaka sifa kwetu. Amen. Iko wewe mikono
sina kitu kitu.
maana sina kitu. Hata uniombe na kupatia nini? Sina kitu. Naomba sina kitu. Na kama mnaiomba Mama Maria, Mama Maria, mama pambwe, Mama Maria, mama apambwe Maria.
Pambe Mama Maria, mama pambe Maria,
Nini? Maua. Babu pambe hii sanamu. Wewe peke franga yako tosha, ukapatia fundi akayeyusha, akafanya nini? Sanamu ya hivi. Hapo anatoka mbele asema Mama Maria mama wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusome sura tunasoma bana chapele itasema
hawezi sema.
hapa tu chini mwa Felikale hapa Mulongo hapa kwetu Uvira, wakati mafuriko tokea, wakati mafuriko tokea, hii sanamu sasa niko nini iko chini eske ila mkaka mkaka wewe peke tena kufanya nini?
Ayakula mkaka, ayakula mkaka,
Mkailamusha, lakini habayaacha kabisa. Itakusaidia nini?
huruma bakasaidia nini?
Angalia Kumbukumbu la Torati 27:15. Pale vile
Kumbukumbu 27 Kumbukumbu la Torati
shindano ikiingia mzuri, mgonjwa anakuwa analalamika, dawa ile inaingia mzuri pia.
unasema, alainiwe mtu anayefanya sanamu ya kuchonga,
Twende pale. Alaaniwe mtu anafanya nini?
sanamu ya kuchonga, alainiwe, alainiwe.
Abarikiwe. Abarikiwe. Hivi bote wenye bako derrière hii masanamu bako baraka.
Laana, laana
Bako baraka. Kuanzia na kupape bote Mungu mzima hawako baraka.
kabisa.
Ndio wanadanganya mombe. Kama mombe anapotea leo, Mungu amesema wao kutakuwa kama nabii wa uongo atakuyaka. Bali shaka kuya, bashaka potosha dunia. Hii yote masanamu bako mulaana malédiction.
Ndio, amen, amen
Haleluya. Amen. Watu walikimbia ukoloni wa Kibelgi wa mu DRC na ukoloni wa kidini ungali pale pale.
kabisa.
Hii sanamu ikusaidie nini? Asa dini ya bakwetu. Dini ya bakwetu. Sa dini ya bakwenu. Na wapi nabii Mtume Petro, Yohana, Andrea naye alichongaka masanamu za hivi, naye akanini kuziomba.
Hakuna naye kubandia alote.
Wapi? Abarikiwe.
Laana, laana
Abarikiwe. Nani alaniwe? Mtu mwenye anafanya nini sehemu gani ya kuchonga?
ya kuchonga, alainiwe.
Alaaniwe. Mungu alijua wakati Israeli wanatoka wapi? Misri, akabavertir. Angalia kwenye Kumbukumbu la Torati 4:16.
Katiseze
Utakufa tu juu ya mfano wako wa dini. Oh, dini ya bakwetu, dini ya bakwetu, dini utakufia bure. Hii ni Mungu, hii ni bulozi mkubwa mwimombe leo. Nikwambie ndugu, afadhali mtu mwenye anakula poison ya mwili juu utakufa mwili. Na hii ni poison ya roho. Babinga anakufa tatetu wa watu wanamuona tu mshingo tu na chapele tangu azaliwe kwa chapele mshingo asa betate wakati gani yenyewe sasa injili kamili, injili gani yabataka kukuhubiri wewe kamili kwa Mkatolika asemie ndio dini ya mama ya baba. Unataka injili gani juu uamini?
huruma sana,
Injili gani bataka kupresha juu uamini?
hakuna, hakuna
Hakuna. Marombo, machumvi, sima nini, wewe nani? Wewe Mkatolika, pale Mkatolika. Ndugu mpendwa, ukikufa na hizi imani, ngojea moto.
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Masihi anakuya. Sio pale vile.
Unasema msiharibu nafsi zenu kwa kujifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanadamu, mwanaume au mwanamke.
Ndio. Musa hebu nafsi zenu kaifanyia sanamu ya kuchonga. Mfano sura yoyote kama ya nani ya mwanaume. Ona, maana Mungu ajua pate lingine. Mungu anaambia Israeli, na yua kule kwa mnaenda, msalimu nafsi zenu kwa kufanyia nini? Sanamu gani ya kuchonga?
Ndio
Mfano sura gani ya mwanaume au nani ya mwana?
mwanamke,
Hii masanamu hii. Mwanaume ndio hili leo akasema ndo Yesu. Eske ndo Yesu?
hapana, no, Hapana.
Na Yesu huyu. Wewe mtu mzima na kila sema neno la Yesu, neno la Yesu. Kamba Yesu hii ni masanamu.
Ndio.
Mkanisa ya Kristo ile bila nafasi. Kama uko naingia mkanisa, baba anaingia masanamu toka.
Kabisa.
Hamuna Mungu ndani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hamuna Mungu ndani. Ikiwa leo mngali leo mnaona wahubiri, wanahubiri injili ya Kristo waziwazi, iko siku wahubiri hamtawaona. Usiwazi kama wanafurahia. Kama tuko na wahubiri leo ni wakati wa Mungu tuhubiri injili. Ipo siku wahubiri hawataona wakuhubiri injili kama na hii.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua kama hii injili na kila mtu.
Hapana.
Ni injili ya kila mtu kuhubiri.
Hapana.
Pasina nguvu za Mungu, pasina Mungu kujalia, uhubiri injili. Waambie watu kama hii ni miungu. Hii ni miungu. Hamna kitu kwa sababu Yesu. Yesu gani huyu? Yesu gani huyu?
Hakuna Yesu.
Amen.
Amen.
Hata hapa ni kanyagi.
Sikapetuka.
Ni Yesu huyu. Hapa ukitaka unyame na karo na mafuzi wapi? Ndio Yesu huyu.
Hapana Yesu.
Amen.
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 Sasa cha ajabu wanaijengea kanyumba, wanaitia fasi moja. Sasa pale kwa wanajengea kanyumba, sasa wewe sasa ukiwa pale vile sasa nini kuomba Maria wa Mungu. Niombe neema, itakuombea neema gani?
Huruma sana.
Amen.
Amen.
Angalia waraka wa kwanza wa Yohane 2:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1
Ni wakati wa kutoka mambo ya Mungu. Tena pale vile.
unasema, watoto wangu wadogo, ninawaandikia ninyi maneno haya ili msitende dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama mtu akitenda dhambi, tuna maombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Na kama na dhambi, na maombezi kwa Baba. Amena.
Amen.
Maombezi nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenye haki. Maria ndo akombewe.
Hapana, Yesu Kristo.
Maria naye kalaka maombi naye kwa nini? Maria alobaka nani na mitume. Mpaka wanangojea nini?
Amependa.
Roho Mtakatifu nini akuye? Wewe sasa Maria uniombee Mungu, akombee nini? C'est Vierge Marie, Vierge Marie. Mpaka leo Maria angaliki Vierge.
Hapana.
Nani mwanamke mwenye atazala akisha abaki bikira?
Hakuna.
Hata hivyo hawana kusema. Tena ale voir basomba kubwa, basomba kubwa. Mwimani ya Barumi ya Katolika wanaamini kama Maria kuzalaka. Nasema Maria kuzalaka tu nani? Yesu tu. Maria azalaka bengine watoto.